Mbingu Duniani FM,
Madhabahu ya neno na maombi.
Hii ni mbingu
hapa hapa duniani. Tunasikiliza Mbingu Duniani FM.
Nianze kwa kusema hivi, kila aliyeokoka ni mbingu hapa duniani. Kumpokea Yesu Kristo si kupokea dini wala dhehebu fulani, bali kumpokea Yesu Kristo ni kupokea mbingu ndani ya roho yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7, Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7, anasema tunayo hazina hii katika vyombo vya udongo. Vyombo vya udongo maana yake miili yetu. Kwa hiyo andiko hili linasema hivi, Wakorinto wa pili 4:7, tunayo hazina hii katika miili yetu. Ndani yetu kuna hazina inayotufanya sisi kuwa mbingu hapa hapa duniani. Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari wa 27 anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Wakolosai 1:27, Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Sasa tukumbuke kwamba Yesu Kristo ni jumla ya uungu. Yesu Kristo ni jumla ya mbingu. Yesu Kristo ni uungu wote katika yeye Yesu Kristo. Maana yake he is the totality of divinity. Hivyo basi Kristo ndani yetu ni mbingu ndani yetu. Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu maana yake ni jumla ya mbingu ndani yetu. Luka 11 na mstari wa pili. Kitabu cha Luka 11 mstari wa pili, wanafunzi walimfuata Yesu siku moja, wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba. Sasa katika sala hii Yesu anafunua vizuri swala la mbingu duniani. Luka 11:2, Yesu akaanza kuwafundisha akasema, msalipo hebu semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tubaki kwanza hapo, ufalme wako uje. Yesu Kristo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuitisha mbingu hapa hapa duniani. Kwa hiyo kama unataka kufahamu kuhusu mbingu duniani, hebu tukae kwenye hii sala ya Yesu kwenye Luka 11:2. Anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anawaambia semeni ufalme wako uje. Uje wapi? Hapa duniani. Ufalme uko wapi? Mbinguni. Maana yake Yesu Kristo ndiye mtu wa kwanza ambaye alitengeneza prayer point ya mbingu hapa duniani. Kwa hiyo Ukristo ni ujio wa ufalme wa kimbingu hapa duniani. Ukristo ni ujio wa ufalme wa mbingu hapa duniani. Hivyo basi